Na mtu ukisema unasema huyu anaropoka. Sio kuropoka, ninakutabiria, ninatabiri ya kwamba katika mwezi huu mbingu zitakuinua katika kitu fulani. Sasa pale umemletea listi ya mambo yako, kwa sababu kuhani hawezi kujua una kazi gani, una changamoto gani. Ninatabiri ya kwamba ule mkopo uliouomba katika benki ya CRDB mwezi huu uive upewe. Ninatabiri ya kwamba zile pesa ulizokuwa unatakiwa ulipwe zilipwe mwezi huu. Alafu unashangaa zinalipwa kwa sababu gani? Mbingu zinatunga sheria, na yeye anachokifanya anazitunga sheria kwenye mbingu. Soma kitabu cha Yeremia. Soma kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 35. Kitabu cha Yeremia sura ya 31 mstari wa 35. Maana yake ni nini hapa katika uchumi pia? Unawezekana ukawa unapitia eneo fulani gumu kweli kwenye maisha. Kuna watu wametunga sheria. Kuna watu wametunga sheria. And especially when it comes to competition. Hasa inapofika wakati wa ushindani wa kibiashara, kuna watu wanatunga sheria. Wewe hujui unatembea ndani ya sheria zilizotungwa. Unaona mambo hayaendi, kila ukisukuma ni kama unasukuma ukuta. Kuna sheria zimetungwa, na sheria zikitungwa zinafanya kazi, na ili sheria zisifanye kazi, kazi yake ni moja, vunja sheria. Kwa hiyo kama zimetungwa kwenye mwezi, kazivunje kule kwenye mwezi. Kama zimetungwa kwenye jua, kazivunje kule kwenye jua. Kama zimetungwa kwenye nyota, kazivunje kule kwenye nyota. Kama zimetungwa kwenye sayari, kazivunje kule kwenye sayari. Panda mbinguni, kavunje kwanza sheria, alafu panga sheria nyingine. Mnanielewa nyie watu wa Mungu? Tazama Yeremia 31:35. Biblia inasema hivi, Bwana asema hivi, awapaye watu jua ilikuwa nuru wakati wa mchana, na amri za mwezi na nyota ilikuwa nuru wakati wa usiku. Umesikia Biblia inavyosema? Kuna amri za mwezi na nini na nyota. Hebu ngoja.